Kwanza kabisa naweza nikamshukuru Mungu kwa kuwa na hali nzuri, mimi binafsi pamoja na wachezaji wenzangu. Tukiwa tumefanya mazoezi ya siku mbili toka turudi kutoka Algeria, tukiwa katika morali nzuri na tukiwa katika imani kwa kesho tutaenda kupambana kwa ajili ya timu yetu na tunaweza tukaandika historia nyingine kwa klabu pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Kikubwa timu iko katika morali nzuri, tunaheshimu Vita, ni timu kubwa kwa Afrika, ni timu yenye uzoefu mkubwa katika mashindano haya. Tukiangalia pia ni timu iliyopata matokeo mazuri pia katika kundi letu, lakini na imani kuwa sisi ni Simba na tunacheza katika ardhi ya nyumbani na tunataka matokeo. Kwa hiyo naamini kabisa kwa nguvu ya mashabiki wetu na sisi wachezaji tukiweza kupambana kwa pamoja, wakiwa kama mchezaji wa 12 nje ya uwanja, watatupa nguvu ili sisi tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kesho tukiamka vizuri, Mungu atatusaidia, tutaweza kufanya vizuri kwa mchezo wetu wa kesho.
Captain, tunasikia kocha anasema kwamba mnacheza na timu ambayo Afrika kwa ubora nafasi ya 5, lakini nyinyi mko kwenye nafasi ya 100 na kitu hivi. Ukiwa kama captain, wewe unajisikiaje kesho kuandika historia mpya mbele ya umati wa watu ambao zaidi ya 60,000 katika uwanja wa nyumbani?
Kwanza nirudie tena kusema kuwa tunaheshimu Vita, ni timu kubwa na timu nzuri, kila mtu kaona ubora wao toka mashindano ya msimu huu yalivyoanza, kuwa tunaheshimu, tunajua ni timu nzuri, lakini nachoamini mimi tunacheza nyumbani, tuko nyuma ya watu tunawakilisha ndani ya uwanja na watakuja mbele yetu ili waweze kutupa support. Kwa hiyo naamini kwa nguvu zao na jitihada zetu sisi kama wachezaji, kesho naamini Mungu atatujalia na tutaweza kupata pointi tatu muhimu na tutaweza kusonga mbele katika hatua hii.
Labda captain, kuto kucheza kwa Jonas Mkude katika nafasi ya katikati, mbadala wa Mkude ni nani?
Hiyo ni swala la kocha, lakini ninachoamini kwa tuna timu, tuna kila position ina wachezaji zaidi ya wawili. Kwa hiyo naamini kwa yoyote atapata nafasi kwa mchezo wa kesho ataweza kutuwakilisha vema, ataweza kuitendea haki nafasi na ataweza kuonyesha umuhimu wake wa kuwa katika klabu. Kwa hiyo sina shaka na hilo. Jonas ni mchezaji mzuri, ameweza kutuwakilisha vizuri katika michezo iliyopita, lakini naamini kesho atapata nafasi katika position ya kuwa anacheza yeye, ataitendea haki na ataisaidia timu tuweze kupata mafanikio.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.